Kwa habari motomoto, burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Kwa bahati mbaya watu wengi wanataka kwenda na trend za kwenye social media. Kuna fulani kafanya kitu fulani, wewe ufanye, mbona hujafanya? Lazima ujipange she. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale tu. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda East. Fika Tanzania nikasema nataka East Africa nzima, nikatengeneza mkakati wa East Africa nzima. Kwa bahati mbaya wasanii wa Tanzania sisi tuna bahati tunapotoa nyimbo zikaiti tu East Africa na Central. Kwenda Afrika nataka juhudi. So wakati kipindi kile kina Davido kina nani wanaenda Afrika, ilibidi nitumie nguvu za mikakati ya ziada kuhakikisha naenda Afrika nzima. Mimi sasa hivi ukinipeleka Afrika nchi yote nafanya show kwenye uwanja, sio club shi. Uwanja. Na ndio maana juzi imetoka list watu wapiga viwanja, nipa namba 3 namba 4 kuliko wasanii wengine pia ambao Afrika. Kwa tulifanya mkakati na mshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilicho support, sio nani. Kwa sababu nipeleke, mimi sasa hivi naangalia sio nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama wamempindua fulani, alinikaribisha yule. Si waziri mkuu pale nilikuwa naye, na unajua hivyo. Unipeleke nchi popote. Unajua mimi sijafanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako wanajua ukubwa, lakini kuna namna wanataka kukuunderestimate. Hiyo ipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija naambia sitaki, nataka kiasi hichi, kama mtaki siji. Yaani hivyo tu, short and clear, ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Hapa katikati mlikuwa mnaona nikisafiri lazima nisafiri na jeti. I deserve that. Kama unaona unataka kunichukulia jeti siji she, nitakula. Yaani hela kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Mama Dangote, nitakuja nikikufuata kukuomba hela kula si utanipa she wangu?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza. Ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yoyote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama nipo Tanzania. Najaza viwanja. Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza walitutangulia, walikuwa na haki kututangulia kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unaoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika. Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani watajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka jana tunatengeneza njia ya kwenda duniani. Mtu akikurashi, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Anambia wewe nenda kafanye, wewe si Mtanzania pia? Hebu nenda kafanye wewe. Lazima upange mikakati she. Uingereza, it's not like miss, okay, tunapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye Arena DC, watu 20,000. Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plani za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plans tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni huko duniani huko. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati haikusaidii, si unanielewa? Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Majulai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki muziki ilikuwa mpaka uimbe kizungu ndo nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohiti duniani ni nyimbo ambazo za kutoka South Africa. Na utaona Mnike, utaona Ishwalabam sasa hivi, utaona Tyla Water. Ndugu zetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha sheikh. Usifikirie tunataka kwenda duniani tu una kinyimbo chako kwa hapana. Lazima uangalie mkakati, unataka fedha, unataka utengeneze network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Na kama mtu hataki kusupport, sisi mara nyingi hatumlazimishaji. Ndio maana sisi tulitoaga nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi mliotuagiza. Ukiangalia mwaka jana tumetoa nyimbo, kila nyimbo sisi tukitoa zinakuwa zina mkakati. Mkakati wa nyimbo ya Shu ulikuwa ni mkakati international tu. Ukiangalia maclip ya Shu hata juzi watu wazungu wa nani, yani ilikuwa ipo hivyo. Wakati natoa Shu watu wengine hawakuelewa, watu wanataka nyimbo za maneno ya Kitanzania.
Uongelee nani mkwe, uongelee maex, watukane watu, ufanye nini, wachambe. Ah, sasa nyimbo ya ukiwachamba huko hakuelewi lugha yako. Lazima utengeneze vibes ambazo mtu ataelewa au utumie lugha iliyokuwa mtu ataelewa. Tukafanya show, ukiangalia namba zake show ina miezi 8 nadhani. Lakini Spotify inaenda sasa hivi inakaribia milioni 9 nadhani. 9 sasa hivi na 9 point something ndani ya miezi 8. Na tulivyochukua tulianza kutrendisha kudance tu. Watu wakasema sasa kudance ndio nini? Ndio nyimbo gani? Ndio nyimbo gani? Lakini mkakati, strategies. Kuna maana wenzetu wakati sisi tunapambania Afrika, wao walipambania dunia. Sisi tumepambania dunia kuanzia mwaka juzi mwishoni na mwaka huu. Na mara nyingi ukifanya hivyo vitu mtu anakuwa haelewi, unakuta na comment tofauti tofauti, huwa anasema hivi kwa sababu watu wana shauku pia nao, hawezi kuwalaumu wanapokuwa wanaulizia, lakini lazima wajue nafasi waliokuwa nayo wa West na West Africa ni mbili tofauti. Cha kwanza, ukiona show zinafanyika kule, asilimia 80 70 wanaoingia kwanza wa West, hanyi wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani aje kwenye show yangu? Hayupo. Bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndo waje kwenye show. Wale ndugu zetu, ndugu zao kwanza wapo kule. Kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inayofuata sasa ndo viramba sasa. Mara wameingia nchi zingine, washobo sasa. West Africa tumeingia wakina nani. Kwa hiyo sisi lazima tukubali tuna kazi ngumu kwa sababu watu wetu wa East Africa hawako wengi sana kule. Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi mtazameni tu, mimi ni mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi nihesabieni viwanja vyangu tunavyofanya, nihesabieni arena zangu tunazofanya. Mimi siongee sana, nishavuka kuongea. Mimi nafanya matukio.
Okay.
Mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa, alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana chwangu.
Okay.
Ila napanga strategy. Watu kwa kiongea, mbona nini? Sijibizani nao. Mimi napanga naleta matokeo. Ndio maana Afrika ukiangalia, angalia lazima tuwe proud kama sisi wa Tanzania. Sio kila msanii wa East Africa anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, si utaniambia mimi nchi gani Afrika? Yani unipekee. Sasa hivi tuna mashow sio Suriname natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tumefanya show Dubai uwanja she. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua, watu Dubai wanapaota ujue. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa tupo katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa tusupport, sio tu mimi peke yangu. Wa support wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo nilizozisikia, mikakati niliyosikia. Sasa mtu kama Rayvanny, unamwona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya kwa nchi yetu sisi watu wetu wengi hawako nje. Kwa hiyo unapoenda Mtanzania lazima ujipendekeze kwa wale waliokuwa kule. Kumbuka sio mataifa yako. Wenzetu wakifika kule wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wapo katika decision making hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda, ila mwaka huu watu tunazifika. Hata kama tukifika wenzetu watakuwa kwenye 100, sisi tupo kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika shehe.
Yeah.
Ndio.
So swali lingine hapo unazungumzia kupeleka muziki nje na tunashirikiana wote wasanii kwa pamoja. Lakini pia juzi kati nafikiri hii itakuwa ni mara ya kwanza kuizungumzia wewe.
Afu uligusia collab kidogo samahani hapo. Naomba ni mimi na collab, unajua collab za kimataifa hazitokagi tu hivyo. Mimi na nyimbo na watu wengi. Za Kimarekani ninazo nyingi, sikudanganyi, nazo nyingi sana. Nazo yani nadhani Tambwe anajua.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.